Karibu tena katika dawati la habari kuu la Daily News Digital. Hii leo dawati la habari kuu tunajikita kuzungumzia namna mabadiliko ya tabia nchi yanavyoathiri uzalishaji wa mazao ya kilimo. Mimi ni Benedict Msungu, fuatana na mimi. Zaidi ya wakulima 200 katika kata 4 za jiji la Dodoma wamesema athari za mabadiliko ya tabia nchi imekuwa chanzo cha kuwaathiri katika kilimo na kushindwa kuvuna mazao ya kutosha. Wakulima hao wanaotoka katika kata za Hombolo Makulu, Hombolo Bwawani, kata ya Ipala na Chahwa wameyasema hayo mara baada ya Taasisi ya Utafiti wa Kilimo Tanzania TARI kituo cha Hombolo kuwapatia mbegu za mfano zinazohimili ukame. Mbegu hizo zilizogawanywa kwa wakulima hao ni zile za mtama na alizeti aina ya Mesia zilizotafitiwa na kukubalika kuwa zinastahimili ukame na kuzalisha kwa wingi.
Ni kwa sababu wakulima wengi tunaolima huku hatuna zile elimu za jinsi ya kulima. Tunaweza tukajaba nimenunua mbegu ambao kwa udongo ninaolima mimi haiwezi kustawi. Kwa hiyo inakuwa ni changamoto. Unaweza ukalima ukatumia mbegu nyingi, lakini ukiwa na matarajio ya kupata labda mazao mengi, kwa hiyo unakuta mazao yanakata tofauti na matarajio ambayo unakuwa nayo.
Changamoto tulizonazo katika hali yetu ya siku hizi ni ukame wa mvua, lakini ukishapata mbegu kama hii inaweza kukusaidia, maana zinavumilia.
Na ninaamini hivyo katika mwaka huu, kama mimi ninaamini kabisa kwamba nitalima na nitapata mavuno ya uhakika kuepusha janga la njaa.
Tunashukuru ya kwamba mbegu hizi ambazo tutazipata zitakwenda kutusaidia katika upandaji bora ambao elimu inatolewa kwa ajili ya watumishi wetu maafisa kilimo wanatoa elimu bora kwa ajili ya namna ya upandaji na namna ya kipato ambacho tutakipata kama tutakuwa tumepanda katika ule namna ya kupanda katika ustawi mzuri.
Kwa upande wao, maafisa ugani wamesema hatua ya TARI kugawa mbegu hizo kwa wakulima wa mazao hayo itapunguza tatizo la njaa na utegemezi wa chakula.
Kwa kweli mbegu hii itaenda kuwasaidia wakulima kwa kuwa inahimili ukame, na tunawashukuru sana kituo cha utafiti TARI Bwawani kwa kutupa fursa hii wananchi wa kata ya Ipala kwa kupata mbegu bora kabisa.
Hata hivyo, meneja wa kituo cha TARI Hombolo, Dr. Joel Melia Loitu amesisitiza kuwa lengo ni kuhamasisha wakulima kulima kwa tija na kuachana na kilimo cha mazoea.
Kwa hiyo tumewapa kilo 3 za alizeti na kilo 2 za mtama kwa ajili ya kufanya mashamba darasa katika mashamba yao. Tuna mbegu ya mtama mweupe, ni fupi kiasi hiki, lakini suke lake kubwa, inaitwa Masia. Ni mbegu ambayo imethibitishwa kwa muda mrefu kwamba ni mbegu bora, ni mbegu nzuri, ina ladha nzuri, ina virutubisho vizuri. Tukasema watu wakihamasika kulima hili litawatoa.
Tukutane kwenye kilele cha kuadhimisha mashujaa wanaofanya ulimwengu kuwa bora zaidi. Tembelea tovuti yetu ya www.habarileo.co.tz kujisajili. Unaweza kutupigia simu kupitia nambari 0715265655 au kututumia barua pepe katika dailynewsdigital@tsn.go.tz ili kufanya uteuzi wako. Tuongeze wema na kuhamasisha mabadiliko, hadithi moja kwa wakati.
Dodoma ni miongoni mwa maeneo yanayolima mazao hayo kwa miaka mingi, lakini tija imekuwa haionekani kutokana na kulima kwa mazoea. Kwa taarifa zaidi za kitaifa, kimataifa, michezo na burudani, fuatilia mitandao yetu ya kijamii ya Instagram, X na Facebook. TSN ni zaidi ya habari.